Kuja leo unataka kudandia treni kwa mbele, utapata tabu wewe. Tuondoke kwenye hilo. Wakaenda wametamani mikutano yetu. Mikutano ya Chama cha Mapinduzi huwa ina nidhamu kubwa, watu wanakuja kusikiza sera, ina watu wengi mno, wanahabari ni mashuhuda. Sihitaji kueleza wapi, lakini mikutano yetu huwa ni ya njiani na mikutano ile rasmi, watu ni wengi mno. Wakaanza kusema, oh, unajua basi watu hao wameletwa. Nauliza, mnakumbuka siku ilivyojaa CCM Kirumba? Basi ngapi zinabeba wale watu? Basi ngapi? Unajua vitu vingine ndio nakwambia hivi, kwa nini watu ni waongo, wanadanganya vitu very obvious? Kwa nini wanadanganya vitu vya wazi wazi hivi? Danganya kitu kikubwa angalau tuhangaike na wewe. Unadanganya kitu ambacho nauliza, ile CCM Kirumba mzunguko ulijaa, katikati kwenye majani kulijaa, njia za kukimbia kulijaa, ilikuwa hakuna kusogeleana, ilikuwa ni mtu bega kwa bega. Basi ngapi zinabeba wale watu? Lori ngapi zinabeba wale watu? Haya, sana kupeni hiyo ya mwisho hapo. Tabora mjini, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, tulikuwa na watu wengi nje kuliko waliokuwa ndani. Haya, niambie, haisi ngapi tulitumia kubeba watu pale? Kuna wimbo unasema hivi, mfamaji aishi kutapatapa, mfamaji aishi kutapatapa. Na sisi kwa kweli hatutashiriki kwenye kifo chao ambacho kimsingi wanakitengeneza wenyewe, hatutashiriki kabisa. Wakaenda kujichomeka, wanatumia wasanii. Mbona kuna nyimbo zao kwenye mikutano yao wanapiga muziki siku hizi? Mimi nilijua wamekauka, umenielewa? Mbona wanapiga muziki? Sema kitu tofauti sisi na wao. Wasanii wote 99.9% ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ndani ya miaka 5 walitunga nyimbo za kuona mambo makubwa tunayafanya. Huyu kaona standard gauge, huyu kaona meli, huyu kaona flyover, huyu kaona Bombardier, huyu kaona Airbus, huyu kaona Dreamliner, huyu kaona, yani ni unaona. Wakatumia lugha ya sanaa kuyaeleza haya. Tena kabla ya kampeni sisi tulisema tuna nyimbo nyingi, hebu tufanye tamasha la nyimbo za chama Dar es Salaam, napo tukafunika pale uwanja ule wa Uhuru ukajaa wote, ninyi ni mashuhuda. Tukasema hawa tutafanya nao kazi kwenye kampeni, bado ni wengi sana, hatuwezi kuwamaliza, lakini ndio tunachukua. Kwa mkutano ya mgombea wa CCM ndugu Magufuli ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kwa kweli ni kuzungumza mambo tuliyofanikiwa katika miaka hii mitano, na hapo tunatumia wagombea ubunge pamoja na wasanii, wanatumia lugha ya sanaa kuyaeleza mazuri ambayo tumefanikiwa. Alafu sehemu ya pili ni sehemu ya mgombea wetu kueleza umma na kuomba kura kwa unyenyekevu. Sasa nafikiri inawauma, pilipili iko shamba, wewe inakuwashia nini huku? Unajua Magufuli ni mkali. Hivi unapokuwa umepokea nchi ina majambazi wengi, unacheka cheka, au sio? Unacheka na mchwa, pakua mabua. Rais Magufuli alipata maelekezo mahususi kutoka kwa Chama cha Mapinduzi: usicheke na watu wasiofaa na hasa wanaoonea wanyonge. Ndio maana hadi kwenye kampeni hii ya Rais Magufuli wanyonge bado wanakuja kumuona wakiamini kabisa huyu ndio mtu pekee anaweza kalinda na kutetea haki zangu ambazo kuna mtu mwingine anacheza nazo. Na Watanzania ni mashuhuda, tumeweka heshima kubwa sana katika nchi hii. Sasa unajua na nini? Haya, kubwa ambayo nataka kusisitiza, Rais Magufuli amekuwa anapokuwa ananadi wagombea, anawaomba, kuna mambo mawili, anawaomba wananchi wamchague wagombea wa CCM. Lakini mimi najua ya kwamba wananchi wanajua Magufuli ndio baba lao, kwa maana ya kufanya kazi, kwa maana ya wagombea wote, Magufuli ndio baba lao. Sasa tunaomba mtupatie mbunge ambaye Magufuli atamwajibisha asimamie maendeleo ya watu vizuri. Tunaomba diwani ambaye atasimamia halmashauri ili pesa ambazo Magufuli anazikusanya hapa taifani azilete mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Lakini tunawaambiaga wananchi ukweli, msema ukweli mpenzi wa Mungu, ni haki yenu kuchagua. Mkichagua mtu wa upinzani hapa, Ndio porojo zinakuwa asubuhi mpaka jioni, porojo haziliwi. Nimehuzunika sana, nimesikia mgombea huyu ambaye ameshashindwa alizindua kampeni ngazi ya kata, sasa hivi nafikiri wanampiga chini. Umeshasikia? Ndio. Huyu alienda akajichomeka kwenye mambo asiyoyajua.